Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mwijaku baada ya Mwijaku bwana kuja na kumvaa mwanadada Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Unaona bwana, Mwijaku sasa hivi kamsaliti kabisa Kajala Masanja, amesahau yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamuombea msamaha Harmonize, walikuwa wanambembeleza Kajala aweze kumsamehe Harmonize, lakini sasa hivi Kajala Masanja kawa mbaya. Kajala Masanja sasa hivi anaitwa mpumbavu, Kajala Masanja sasa hivi anaitwa zamwamwa, Kajala Masanja sasa hivi anaitwa mnafiki, Kajala Masanja sasa hivi anaitwa kahaba, yeye pamoja na mtoto wake. Wale wote ambao walikuwa wanamuomba msamaha kwamba bwana msamehe Harmonize, wote wamemgeuka. Sasa kitu ambacho Mwijaku kakifanya ni amepost hapo video, tuiangalie hapo.
Rudia mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo, nakuomba Kajala, please.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Alafu akaja akaandika mama na binti mnafiki. Hapo nilivyomwambia rudia, nilitaka nijihakikishie, je, hii inatoka ndani ya moyo wake? Na alivyokuwa zamwamwa akarudia zinduna, hapo ndipo nikajua ni mnafiki huyu mwanamke. Lakini mara ya kwanza alikuwa ameandika sivyo, ameedit. Mara ya kwanza alikuwa ameandika na alivyokuwa mpumbavu akarudia zinduna, hapo ndipo nikajua ni mnafiki huyu mwanamke, na kwenda kufungua kesi ya madai mahakamani kesho ya kumpotezea muda msanii wangu. Sasa baada ya kusema hivyo, komenti za waja ni nyingi. Yakaja akasema jana Sallam SK kamfuata Harmonize kumshauri amrudishe Angela kwa kuwa ameachana na Kajala Masanja ili awe kama Diamond Platnumz na Zuchu, afu Harmonize na Angela. Alikuwepo sasa kwamba hata mtazamo tu utajua huyu mwanamke ni gaidi la Iraq, eti hata kwa kumtazama tu. Kwa sababu kwamba jamani, macho yote sasa hivi ni kwake. Jamani, msimlaumu Kajala Masanja tu, huenda Konde ndo chanzo cha haya yote. Kwa sababu kwamba alikuwa anamwambia Harmonize ampeleke Katari, jamaa alikataa, ndo sababu ya hayo yote kutokea. Kwa sababu kwamba eti Kajala Masanja alimwambia Harmonize nipeleke Katari nikaangalia kombe la dunia, sio? Kwa Harmonize alipokataa ndo ikawa chanzo cha kuachana. Du. Kwa sababu kwamba naomba kuuliza jamani, hivi zile range vipi, kapewa au kurudisha? Mwingine pia akaja akasema kwamba Harmonize, tafuta binti Mkenya sasa utulie naye. Wakenya wanajielewa sana, alafu wanajuaga wanachokitaka, alafu wana mapenzi ya ukweli na ya dhati kabisa. Hapo Bongo utaishia kuporwa tu. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema kwamba he, yamekuwa hayo tena jamani, kwani kuna nini? Mbona kama mganga wa Konde Boy akaji-update? Kwani Kajala Masanja akakosea nini? Maana mimi naona mazingozingo tu. Mwingine akaja akasema ninachokijua, ninachojiuliza mimi ni zile gari tu. Je, Kajala Masanja kazisusia, kamwachia mwenyewe au kazichukua? Kwa sababu kwamba kesho tutamuona Mwijaku ustawi wa jamii, kesi yake Kajala Masanja kambaka Harmonize then kakimbia. Kwa sababu kwamba Harmonize alipotaka kumrudisha huyu demu hakuwa na mapenzi naye, bali pia alitaka wali machoko kama wakina Lokole, lakini akaonyesha kwamba alitaka wale machoko kama wakina Lokole awaoneshe kuwa huyu demu ni mdangaji tu na wanaweza kumrudisha muda wowote kwa staili yoyote ile. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani bora wameachana na yani mama na mwana ni matapeli wa hali ya juu, ila sasa kaka Rajabu ile tatuu ya mebichwa yao kwenye mguu wake sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba kaa huku Insta ni vituko jamani. Mwingine huko kaandika matapeli mama na mwana, huku DC naye amekichafua. Hawa sasa watapumulia wapi?
Kwa sababu kwamba Mwijaku kuna muda unakera na kuna muda unafurahisha sana. Nilikuwa na ugomvi na waifu, asi nikaingia mtandaoni nikakutana na hii habari yako aisee, nikapata kicheko cha ghafla hadi waifu akashangaa. Maana sio kawaida yangu kwenye ugomvi nikacheka. Da, we jamaa ishi sana milele aisee. Unajua, unajua, narudia tena unajua. Mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Sema wanaume nyie mnajua sana kushirikiana kwa hili. Anasema kwamba hamjamwacha mwanaume mwenzenu japo amewakosea, lakini mmeungana mkono, mmeshikamana. Anasema kwamba hiyo ni nzuri sana. Huku wadada wanamcheka mwenzao na pati wanafanya kwa kuachwa mwenzao. Mwingine akaja akasema sana tu wenzetu wana umoja sana, sisi Konde angechambwa balaa laiti kama angelikuwa ni mwanamke. Huyu akaja akasema sindo wanaume kushirikiana ni kawaida yetu. Mwingine pia akaja akasema kwamba walikuwa wanamuonea wivu. Anasema huyu amesema anafungua kesi ya madai, sindo alikuwa wa kwanza hadi misibani kumwombea msamaha kwa Kajala Masanja ili arudi kwa Konde. Hebu acheni chuki wadada, pendaneni. Huyu akaja akasema kwamba unaweza kuwa unacheka na haujui unacheka nini. Mwingine akaja akasema kwamba kwanza bora wameachana kabla sikukuu, maana sasa hivi Harmonize angeingia kwenye majukumu ya kumnunulia Paula nguo za sikukuu. Anasema toka Harmonize warudiane na Kajala Masanja, hata Zuu kamsahau kabisa maskini. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa, kina Marioo wote walivunja urafiki na Harmonize. Haya, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ila we Mwijaku mbavu zangu jamani. Kwa sababu kwamba kahaba kabisa alikuwa zake kazini. Anasema kwamba kashazi chota za kumtosha yeye na mwanae. Sasa mlitaka afanyeje zaidi ya kutafuta mgodi mpya. Mwingine pia akaja akasema mpaka akalia wakati wa kuvishana pete na Majizo akaahidi kugharamia harusi yao yote, lakini wapi, kuachwa kuko pale pale, bora ni dange zangu twaise. Anajiita Aisha Piskali. Mwingine akaja akasema kwamba alibadili mpaka dini maskini, mapenzi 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 mapenzi. Kwa sababu kwamba mtu kakomaa hadi hedhi, kwamba mtu kakoma hadi hedhi wa nini? Bora walivyoachana tu, kila atafute mdogo mdogo, yule anamzaa huku kasimama wima. Kajala Masanja anamzaa Harmonize huku amesimama wima. Weka komenti yako hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.